Lakini nataka niwapatie matumaini.
Cable si yangu. Nimerudi yangu.
Katika mstari wa 14 ya hiyo Ayubu 14 ikasema, je, mwanadamu akikufa ataishi tena?
Kuna
Na pale katikati hapo akasema, afadhali mti ukikatwa mizizi inaweza ota tena.
Daiko ameweka simu.
So nataka nikuambie maneno hayo machache ya kwamba kuomboleza ni real, grief is real, na Mungu anaelewa kuomboleza kwenu. Na katika Zaburi ya 34 mstari wa 18, mahali tu ambapo mke wako alikuwa amemaka, kasema, the Lord is close to the broken hearted and saves those who are crushed in spirit. So si ati Mungu ataminimize our sorrow, lakini atatupatia nguvu ya kuweza kuendeleza. Katika kifungu kilicho kifupi sana katika Biblia ya Yohana 11 mstari wa 35 inasema ya kwamba Yesu alilia machozi, ya kwamba mambo ya kulia is real. Nilikuwa nikisema katika mahali pengine, mimi nilipoteza mama yangu nikiwa mdogo, na tukasika tu ikaisha, na nikafikiria mimi nimesahau. Baada ya miaka 38, 38 years after I buried my mother, mimi nililia. Na nilikuwa tu kwa kanisa nikihubiri namna hii, nikaona marafiki ya mama yangu walikuwa wamekuja hapo rika yake, mimi nikalia mpaka nikaona hivi sasa pastor analia akiwa katika madhabahu analia tena after 38 years. Nikajua ya kwamba grief is real, uchungu ni ukweli, lakini Mungu akanifariji. So kila wakati unapoingia katika uchungu, mwambia Mungu, naye Mungu atakutuliza. Ikikuja tena, lia tena na kumwambia Mungu, imekuja tena, unitulize tena, hata kama ni miaka kadhaa. Ikikuja tu lia na umwambie Mungu akufariji, na God has a way ya kuweza kutufariji. Trust in God. Mambo ya pili nasema tumtegemee Mungu. Mungu akasema ya kwamba mawazo yangu sio kama mawazo yenu, katika Isaia 55 mstari wa 8. Ikasema ya kwamba katika jambo la tatu, God walks with us through the way. Katika safari yetu hii Mungu anatembea pamoja nasi na Mungu atatembea pamoja nanyi. Na jambo la mwisho, hope is not lost because Jesus lives. Matumaini yetu haijaisha kwa sababu Mungu anaishi. So kwa hayo mambo machache, nataka tutafanya kazi hii, nataka tu familia wasongee karibu ili tuombe na tuelekee mahali pale pa kuweka Monica. Familia tusimame mahali tulipo na simameni tu, alafu ndauliza Reverend Kibet akuja wakabidhi katika mkono ya Bwana, kisha tuende safari hiyo. Familia, tafadhali simameni.
Basi family members wherever you are, tunasimama tupate maombi.
Yo.
Basi na tuombe.
Oi.
Baba wetu na Mungu wetu, tuache mbele zako jioni ya leo.
Saidia cable ni
Tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu mwema Na Mungu mwaminifu. Tunasoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Daudi baada ya kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake alilala. Tumekusanyika hapa Mungu tukiamini ya kwamba huyu mtoto wetu, dada yetu Monicah amelitumikia kusudi lako katika kizazi chake na sasa amelala. Asante kwa sababu ndani ya neno lako takatifu kuna matumaini ya kwamba wote wanaolala ndani ya Yesu siku moja tarumbeta itakapopigwa watafufuka tena na kumpokea Yesu Kristo kule mawinguni.
Na stima ilirudi kweli? Eh? Oh. Oh.
Asante kwa sababu ya sherehe yake tangu alipolala, tulikuita na Mungu tumeona ushindi wako. Asante kwa ibada hii ya siku ya leo. Asante kwa maana Mungu utaenda kujitukuza hata kupitia ibada hii.
Oh.
Tazama familia hii sasa wako mbele yako.
Kapea kebo ule jamaa.
Ee Mungu wetu, simama na familia hii.
Dini. Mama amesimama hapo. Ile rangi
Patia hawa amani, amani ya roho, amani ya Yesu inayopita akili zote za kibinadamu.
mweupe huyu. Tunamjua. Ndio unampea. Akiniuliza nimwambie nani anaitwa Aaron.
Watie nguvu siku zote, wajue ya kwamba yeye ambaye ni our Redeemer lives.
Aaron.
Mungu utawaacha, utawatetea, utawapigania, utawaonekania. Kuna maamuzi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu pengine familia hii watafanya siku za baadaye. Utahusika Mungu wetu katika kila sehemu. Tunataka kuomba tukikumbuka watoto wadogo hawa ambao ni malaika, ni zawadi kubwa ambayo tukiwaona tunakumbuka Monicah. Mungu ulisema wewe ni baba wa yatima, hawa watoto wako mikononi mwako. Sisi wote ambao tumesimama na kukanyaga compound hii tunatamka ya kwamba watoto hawa watafaulu katika jina la Yesu. Hakuna jambo mbaya ambayo Mwenyezi Mungu itakumba watoto hawa. Neema yako kuu itakuwa pamoja na hawa watoto, na siku moja watakuwa wakubwa na watashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yao. Ondoa magonjwa katika watoto hao, nyoosha njia yao Mungu wetu, kwa sababu hawa ni zawadi. Tunaombea ndugu wetu Kiptoo Nehemiah. Sasa yeye ni mjane, lakini tunajua Mungu utamwacha, utamuonekania, utafunika yeye kwa damu ya Yesu na amani yako itajaa ndani yake. You will stand strong because of Christ who is in him. Na Paulo akasema, I can do all things through Christ who strengthens me. Kwa hivyo shikilia ndugu wetu huyu. Siku moja tutarudi mahali hapa na kusherehekea ushindi wako Mungu wetu. Bariki familia kutoka kule Bomet. Asante kwa maana wamekuja kwa wingi, ishara ya upendo ambao walikuwa naye na Monicah. Hata na wao Mungu utawapatia amani yako. Wakirudi nyumbani watakaa wakijua ya kwamba yuko Mungu ambaye Monicah alimtumainia na atalinda hata hao watoto. Asante kwa ajili ya kanisa. Asante Mungu wetu, tenda mema. Tunapoelekea sasa sehemu ya mwisho, tunaalika uwepo wako Mungu wetu. Asante kwa maana tuna imani ya kwamba utatuliza hata hali ya anga. Mvua hii itasimama mpaka tumalize sherehe ya Monicah, maana Monicah alikujua na alikutumikia. Asante Mungu wetu, tubariki zote, maana tunaomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Basi asante. Kanisa tunasema kuna kitambaa, hebu tuweke mahali pale, alafu tuanze safari hiyo. Akina mama wala otinye ne otuch onge otuch asikosich kebe.
Mimi ni mwana Baba wa mbinguni, mama wananitegemea, wananitegemea, mimi ni mwana. Akina mama haraka haraka.
Kanisa wanalitegemea, kanisa wanalitegemea, mimi
Hebu tuwachie kanisa wafanye kazi yao, hatutaona saa hii.
Hello.
Tulikuwa na ile muda, kwa
Eh,
wanalitegemea,
hivyo
poa labda.
tegemea mimi mwana.
hebu fungeni tafadhali.
Poa, niambie.
Basi sababu ya wakati tafadhali, tafadhali, sababu ya wakati tafadhali, mtatusamea kidogo.
Reverend funga.
Nitoka job late. Hata sasa niko job. Sija nimalize alafu nitakupigia. Sawa.
Tufanye hiyo kazi.
Mitambo, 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 sauti tafadhali.
Asante. Naona familia wamefunika. Asante. Haya kanisa.
Nifanya mimi kuvalishwa taji ya uzima. Na Monica amemaliza kazi yake na amepaa kwenda mbinguni kuvalishwa taji ya uzima.
Haya, tujipange wale wa kushika maua. Haya, wale wa kubeba mwili wajipange hapo, wa kushika maua washike. Tunaanza hiyo procession sasa. Ashike ile maua, wale wa kushika maua pita, tutangulie, tujipange hapo mbele.
Asante.
Songa mbele, tembea kidogo. Kidogo hivi. Asante. Basi, wacha tuombe.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kukuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na vivyo hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farajianeni na maneno haya.
Haya, mtasonga pale, wachie nafasi wachungaji. Wachie nafasi wachungaji kidogo, alafu baadaye mtapata nafasi yenu. Basi.
Tatoa kamba kwanza. Haya, hiyo wimbo sasa.
Bwana
Sehemu yangu.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Wachungaji, tushike mchanga alafu tusunguke. Tupatie tu nafasi kwanza wachungaji. Neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tuliumbwa tukiwa wanadamu na mchanga. Kwa hivyo imefikia mahali ambapo ile uhai ya Monicah imetoka, ile imebaki hapa ni mchanga. Kwa hivyo tunarudisha mchanga kwa mchanga kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Monicah, mwili wake upumzike ukiongojea ufufuo wa Yesu Kristo. Kanisa letu hatuna kazi nyingine baada ya kumaliza hapa ya kufanya hapa kwa kaburi. Tukiweka mchanga tumemaliza kazi yetu, hatutarudi hapa ati yo ile wanaitanga nini nini. Sisi tunasema anapumzika akiongojea ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tumemaliza hiyo sehemu. Basi mchungaji Ken, tuingie kwa maombi sehemu hii, alafu turuhusu familia waweke mchanga.
Okay, asante. Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaendelea kulisifu jina lako, jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Tunaendelea kukushukuru Mungu wetu kwa jinsi zote ambazo umejieleza kwetu katika ushirika huu. Hakika tumekusikia ukitufariji, tumekuona Bwana ukiwa katikati yetu. Maisha ya mtumishi wako Monicah ambaye ulimpa akiwa zawadi kwa wazazi wake, na pia ni Mungu umemtwaa, jina lako libarikiwe. Bwana wetu, yaliyosalia yamo mkononi mwako. Utampa uelekezi wote mume wake na jamii yake, na Bwana utajitukuza katika hamu ya moyo wake. Asante Bwana wetu. Tunajua hata baada ya hii tutakuwa na usafiri mwingi wa kila mmoja tulio mahali hapa kupitia vyombo mbalimbali. Mungu, tunakuomba ili ukaweze kujitukuza katika safari hizo zote. Bwana, uwape neema za usafiri, na zaidi ya yote Mungu wetu tukupate kukutumainia siku zote katika maisha yetu. Asante Jehova, wacha mapenzi yako iweze kutendeka. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu naomba nikiamini.
Na ukishaweka unarudi nyuma.
Salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi
Unachota na mchanga
Ukishaweka unarudi nyuma familia.
yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
Kazi iendelee. Sasa kazi sasa. Ndiye mwamba
Ukishaweka unapeana nafasi.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima,
vijana aanze kazi.
Familia mmoja
yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
na familia wakiendelea, wale vijana wa kurudisha mchanga wanaweza anza kurudisha sasa. Vijana mwanze kurudisha mchanga,
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikijikwa haki yake, sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
washike tu hivyo mchanga Kurudisha mchanga na tusaidiane.
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Amani kama shwari, amani nionapo shida, kwa mambo yote umenitulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Vijana, vijana, saidiane. Dhambi zangu zote wala si
Hello? Hello? Unasikia?
Nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo
Hello?
Jembe la
Saidiane tu kiume. Tukazane kiume, hakuna dawa ingine sasa.
Baki chache sana. Wale
Tena ya mwisho. Pitisha ile tena ile kijiko ya mwisho. Maua sasa.
Wale maua sasa, niliona inatangulia ile ya kanisa. Hii nafikiri ya kanisa, kwa niaba ya kanisa
City lights shine on the harbor, night has fallen down. Through the darkness and the shadow, I will still go on.
tuweke wachungaji, tuweke hiyo sawa. Alafu ya Kiptoo ile ya moyo.
Long, long journey through the darkness, long, long way to go.
Haya, ile around
Forward are miles across the ocean to the heart that's coming home.
weka ziko mbili weka pale nyuma.
Where the road runs through the valley, where the river flows, I will follow every highway to the place I know.
Weka kando imewekwa, zungusha tu hapo katikati, weka katikati upande huu.
Long, long journey through the darkness, long, long way to go.
Haya, hiyo round upande hii.
Forward are miles across the ocean to the heart that's coming home.
Haya, wale tuko na ile ndogo ndogo tuzunguke, zunguke, zungukeni kwanza ndio
Long, long journey, I don't know where, long, long way to go.
usijaze upande moja, hakikisha imekava kule nyuma.
But what are sighs and what is sadness to the heart that's coming
Ushaweka maua
Tunapeana nafasi kando.
Alafu lete majembe hapa.
Hiyo vifaa Basi wacha tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa kazi ambayo imekuwa hapa kwa kusindikisha mama wetu Mama Rono aweze kulala mahali pake akingojea ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu, asante kwa kazi yote ambayo imefanyika hapa. Tunaomba Mungu ili uendelee kuwa faraja katika jamii na hata wale ambao wataenda mbali na karibu, Mungu wasafirishe salama salameni. Asante Mungu wetu kwa sababu umesaidia kila mmoja wetu, hata vifaa ambaye ilifanya kazi hii, Mungu wetu tunatakasa katika jina la Yesu ili iweze kufanya kazi ingine mzuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaweka haya mambo yote mbele yako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba. Amen.
Basi tuwekee wimbo turudi kwa nyumba pale penye tulianzia maombi.
Basi hata hii vitu mnapeleka tu.